Rais wa Mali Ibrahim Boubacar amekatisha safari yake nchini Switzerland na kurejea Bamako Jumanne kufuatia mauaji ya watu kadhaa nchini mwake Jumapili, huku waziri wake mkuu na mawaziri wakitembelea sehemu ya tukio na kuahidi kuimarisha usalama pamoja na juhudi za maridhiano. Mashambulizi hayo ambayo yametajwa kuwa mabaya zaidi nchini Mali yalilenga kijiji kinachokaliwa na watu wa jamii ya Dogon katikati mwa Mali na yalianza Jumapili jioni na kuendelea hadi usiku. Zaidi ya watu 95 wanaripotiwa kuuawa. Mashambulizi ya kikabila yametokea nchini Mali na kusababisha vifo vya mamia ya watu katika kipindi cha miezi 18 iliyopita. Wakimbizi kutoka Sudan Kusini wanaoishi nchini Uganda wamesema hawawezi kurudi nchini mwao kwa sasa kwa hofu ya kuzuka tena mashambulizi mapya. Wakimbizi hao hawana imani na hali ya utulivu inayoripotiwa na viongozi wao na wanasema hawawezi kurudi Sudan Kusini hadi watakapoona viongozi wao wakimaliza mgogoro wa kisiasa kati yao pamoja na kumaliza migogoro ya kikabila, ndipo wanaweza kufikiria kurudi huko. Robo tatu ya wakimbizi wanaoishi Uganda ni raia wa Sudani Kusini, ikiwa ni idadi ya watu 800,000. Na waziri wa majanga wa Uganda Musa Ecweru anasema uwezo wa Uganda kuwasaidia wakimbizi unakumbana na changamoto chungu nzima. Mexico inatarajiwa kutuma kikosi cha ulinzi wa kitaifa kwenye mpaka wa kusini na Guatemala kesho Jumatano kama sehemu ya makubaliano yanayolenga kupunguza idadi ya wahamiaji wanaopita Mexico wakiingia Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Mexico Marcelo Ebrard ameambia waandishi wa habari kwamba wanajeshi 6,000 watapelekwa mpakani na sehemu zingine za nchi kuanzia Jumatano. Rais Donald Trump alionyesha waandishi wa habari karatasi aliyodai kwamba ni makubaliano kati ya Marekani na Mexico kuhusu uhamiaji, japo Mexico imesema haina taarifa kuhusu anachozungumzia Trump. Na mchekeshaji wa vipindi vya runinga nchini Marekani Jon Stewart kwa ghadhabu amewataja wabunge wa Marekani waliokosa kuhudhuria kikao cha kamati ya bunge kuhusu bajeti kwa ajili ya kuwapa fidia kamili kwa waokoaji waliofika mapema katika sehemu ya tukio wakati wa shambulizi la Septemba 11 mwaka 2011 mjini New York kwenye jumba la World Trade Center kuwa aibu na madoadoa kwa taifa. Stewart ambaye ni mtetezi wa muda mrefu wa juhudi zilizochukuliwa na waokoaji wanaofika sehemu ya tukio mapema zaidi, amewashutumu wajumbe wa kamati ya bunge kuhusu haki, akisema tabia yao siyo ya heshima na haiwezi kukubaliwa. Zaidi ya dola bilioni 7 zimetengwa kwa ajili ya kuwapa fidia wazimamoto, wafanyakazi wa ujenzi, polisi na wafanyakazi wengine wa dharura waliofika sehemu ya tukio kuwaokoa watu wakati wa shambulizi la kigaidi lilipotokea.